Hapa ni Rusizi ya kwanza, ni mpakani, mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa mji wa Bukavu. Kama mnavyojua, mji wa Bukavu una siku ukiwa umemilikiwa na AFC M23. Kwa sasa mpaka umeanza kufanya kazi, lakini raia wanaovuka mipaka kuja Rwanda na kwenda Bukavu bado ni wachache. Mpaka haujaanza kufanya vizuri, umefungua kazi lakini raia bado hawajaja wakiwa wengi. Huu ni mpaka ambao unafahamika kama mpaka unaopita raia kutoka nchi hizi mbili wakiwa wanafanya biashara, wa raia kutoka Rwanda wakienda kufanya biashara Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Bukavu, na raia kutoka Bukavu kuja hapa Rusizi kufanya biashara. Tutaendelea kuwapa update zote Radio TV10. Tuko hapa mpakani, tutaendelea kuambia nini kinachojiri hapa mpakani, nini kinachojiri baada ya M23 kumiliki mji wa Bukavu, na tukumbuke kwamba ni baada ya M23 pia kumiliki mji wa Goma na kuvuka kuja hapa Bukavu. Raia wanasemaje? Papa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bashira Jamari Kavuha,
Ndio. Unaishi Bukavu, unaishi hapa Rwanda?
naishi Bukavu.
Una siku ngapi hauvuki kuja Rwanda?
Naweza kuwa miezi 2 sivuke,
Ndio. Leo mpaka umefunguliwa na watu wanaanza kuvuka, umepokeaje?
na napokelewa na vizuri sana.
Na unaomba nini? M23 ilikamata mji ya Bukavu na mji ambao mnaishi nyie. Pia kama Wakongomani unaomba nini kwa sasa?
Tunaomba amani iwe fasi yote.
Na uko na uhakika kama M23 italeta amani?
Ndiyo,
Juu ya nini uko na uhakika ya M23?
kwa juu hakuna tena matrakasi Mkongo, wasoda wa Kongo walikuwa wanatusumbua sana.
Tuambie jinsi mlikuwa mnaishi maisha ya mwanzo na maisha ya sasa hivi, na uniambie kama je, unaona kweli maisha yatakuja badilika?
Maisha tabadilika kwa juu wasimamizi wetu hawakuwa wanaongoza vizuri maisha, watoto kusoma kwa shida, na tunaishi kwa heka heka, basi kwa njaa nani mwingine yote.
Kwa hiyo unaomba nini M23 wakiendelea kuendelea kuongoza, unaomba nini?
Naomba amani na makazi zote zifunguliwe vizuri.
Raia wanazungumziaje kuhusu kuongozwa na M23? Ili ni kundi la waasi. Tutakuja kuambia mengi zaidi, usikose kuungana nasi kwenye tovuti zetu mbalimbali na pia kwenye mitandao ya kijamii ya Radio TV10. Mimi ni Edith Nibakwe nikiwa hapa Rusizi mpakani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.